Shetani ashindwe. Saitani akwende kabisa. Weka mawe, weka mawe. Na huyo mzee hana adabu hata kidogo. Weka mawe, weka mawe. Mtu anaweka watoto wasichana wadogo mimba, anawaua. Sasa huyo ni mtu anaweza kuwa kiongozi? Weka mawe, weka mawe. Acha kijimutu kitoke huko wa Munyoro kikuje Nakuru kinitukane, kianze Mai Mahiu, kikaenda Longonot, kikaingia Naivasha, kikaenda Gilgil, kikakuja Nakuru Town, kikaingia Bahati, kikaenda Subukia, mpaka akamaliza kunitukania Nyahururu. Na hukuongea.
Ujue nilitoa hii cable yenu, mliweka muziki kwa speaker.
Mlikuwa mmefunga.
Weka hiyo cable itoke.
Wengine nyinyi sio Waislamu, mlikuwa mmefunga.
Nilikuwa nasikiza muziki yenu yenye mmeweka pale.
Mliongea. Next time mtawaachilia mama akuje alipwe hapa. Mumwambie asitupangie viongozi wa Nakuru. Nakuru tunajipanga wenyewe. Can we agree on that? Hakuna mtu wa nje atakuja kutupangia viongozi wetu Nakuru, si ndio? Si ndio hiyo? Ama mtaitikia wamama? Hamutaitikia, si ndio? Sasa kuna mtu mwingine nasikia akiweka wamama mimba anaua. Mtu anaweka watoto wasichana wadogo mimba anawaua. Sasa huyo ni mtu anaweza kuwa kiongozi? Si hata Mungu akiwa mbinguni atatuona. Tukipea mtu uongozi, mtu anaua watoto wako na mimba. Si kuna ile song ya Sauti Sol inaitwa mtoto anakuja na sahani yake. Hakuna haja uwe mama koza kona mimba. Mtoto tutalea, hata ukimwacha tutalea. Si nimewapea basari, uji nimeleta, na kazi tuanze kuendelea kutafuta. Mtoto ni wa Mungu, atagrow tu. Mtoto anakuja na nini? Wewe unaweza taka mtu auwe msichana yako kwa sababu ana mimba? Mnaweza taka? Wamama pale, mnaweza taka mtu auwe wasichana wenyu kwa sababu ana mimba? Enywe haha, mtu auwe watoto msichana kwa na mimba. Na nyinyi hapa, na nyinyi hapa, na nyinyi wadosi, mtu auwe msichana wako kwa sababu amepata mimba. Na sasa hizi watu wakiuawa juu ya mimba, nani atazaa? The next generation. Kwa hivyo kama tunatoa mtu kwa uongozi juu ya one issue hiyo, inafaa tunamweka X. Tunamweka nini? Na kutukana wa mama. Na by the way utaona pana pattern. Pana pattern hapo. Akienda Kirinyaga anatukana mama Waiguru. Akienda huko Embu anatukana mama Ses. Akifika Nakuru anatukana nani? Huyu mtu hakuzaliwa ni mama. Na huyo mzee hana adabu hata kidogo. Akiwa huko akasema ati ameingia Nakuru, ati kama ni ya mama yangu. Sasa anauliza mama yangu nini? Nimuulize yeye ni ya mama yake? Ni ya bibi yake? Shetani ashindwe. Saitani akwende kabisa. Na next time akikuja mtokee. Na akijaribu kugusa mama, akijaribu kugusa mama, ni mtafanya nini? Asijaribu kufanya nini? Kugusa mama, si ndio? Yaani nyinyi mnaniachilia mimi ni mdogo, wanakuja kunibully. Na mimi nilisema sina maneno, mtu aingie aongee, lakini asilete fitina, akaleta fitina. Na nyinyi wa mama wangu mnaangalia tu mtu ananitusi. Mutigetikira rĩngĩ? Nĩmũgetĩkĩra rĩngĩ? Subukia, nĩmũgetĩkĩra rĩngĩ? Gilgil, nĩmũgetĩkĩra rĩngĩ? Naivasha, nĩmũgetĩkĩra rĩngĩ? Kuresoi South, mutaitikia tena? Kuresoi North, Bahati!
Yenyu. Mko wapi Rongai? Nakuru Town East mumeniwachilia. Nakuru Town West mumeniachilia. Njoro mwiko. Njoro. Muhorwa mwiko. Moro. Mwiko Moro. Kwa hivyo msiniachilie.